13 sasa, Mama Sarah Sifuna kutoka kijiji cha Yuya, eneo bunge la Cherangany huko Trans Nzoia, amekuwa akipata riziki yake ya kila siku kutokana na kazi ya kutengeneza matofali. Hii ni baada ya mumewe aliyekuwa akimtegemea kupoteza uwezo wa kuona. Mama huyo mwenye umri wa miaka 60 anasema anajivunia kazi hiyo ambayo imemsaidia pakubwa kuelimisha watoto wake 7 waliopitia elimu ya juu. Hii leo ndiye tunayemvisha taji la mwanamke bomba.
Majina yangu ni Sarah Naomi Sifuna, mkaaji wa Cherangany, Yuya Farm, mradi wa matofali. Hii mradi wa matofali nilipoangalia maisha, nikaona maisha yangu imekuwa ngumu. Nikachukua nafasi ya kwanza kufanya hii mradi 2011. Wakati nilianza 2011, hiyo matofali haikukuwa na bei mzuri. Tofali moja ilikuwa inauzwa na shilingi 4. Na si kukufa moyo. Hapo ndio nilichukulia kwanza kusapoti watu wa mji wangu. Ninapoanza kukanyaga hii matofali kweli ni kazi ngumu. Huwa ninakanyaga matofali mwenyewe, ninapanga vile iko hivyo. Ninapiga tu kidogo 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 nikipanga. Baada ya kupanga hivyo ninaona mlima inasonga, mlima inasonga, na huwa nafurahi ndani ya moyo wangu. Kwa hii project ni ya macho. Pia hata mimi nilijifunza mahali na nikabeba hii akili nikakuja. Na nikaona nitembee tu kwa shamba nifanye agriculture. Huko kwa shamba niko na agriculture, mboga siko mahali pale beds 40 ambazo nimepanda mboga. Mandizi zimezaa hapo vizuri sana. Hii ndizi zangu wakati nilianza kupanda, nilienda mahali na nikasoma jinsi wamepanda mandizi na nikaona wanafanya namna gani. Hiyo ujuzi niliweza kubeba nikaleta kwangu. Hiyo mashimo ya ndizi si rahisi vile wanafikiria. Nilikuwa nachimba shimo inanifikia kwa shingo, nikitoa hiyo mchanga ya shimo, na mchanga ya shimo moja ilikuwa nikikanyaga matofali inanipea matofali 500, which is hiyo ni shilingi 4,000 nikiuza kwa 9 na nikiuza kwa 5 kwa 10 hiyo ni shilingi 5,000 kwa shimo moja. Hii matofali wakati wananisaidia kutengeneza tofali moja huwa wanatengenezea shilingi 5. Karama ni kama nimechoma matofali 10,000, karama inapatikana kama shilingi 30,000. Familia yangu imeona uzuri wa kazi ya mikono, umeona uzuri katika elimu, kwa sababu ni hiyo tu ambao tunatumia. Kukula ni hapo, kila kitu ni hapo, school fees ni hapo, na pia tunakunywa maziwa katika mji wangu ni kwa sababu ya matofali. Ugumu ambayo ninapitia kwa hii kazi, wakati ninakoroga hii mchanga, maji hiyo kufuruta kweli si kazi rahisi. Nikitoa kwa shimo, hiyo maji nibebe paka hapa, ninatumia kichwa. Na wakati ingine ninaona kifua inachoka, mwili inachoka, lakini ni kwa sababu ya mwanadamu unahitaji mahitaji ipatikane. Ninavumilia na hata ninapea wengine moyo na tumaini ya kuweza kufanya hii kazi. Soko ya matofali saa hii, ukitaka kufaulu soko ya matofali vizuri, kuanzia mwezi wa 10, wa 11 na wa 12. Hata yenyewe watu wamekuwa wakisunguka kutafuta matofali, lakini ilikuwa sijachoma. Saa zingine inafikanga mahali unaweza kukaa nao, lakini ikifika wakati ingine neema inashuka na inapata soko. Kwa jikoni unafurahi, shule inafurahi, watoto wanapata elimu. Pia mimi na mzee kwa nyumba tunafurahi tukikaa kwa meza sababu tumepata kitu. Mama wajipe moyo, tumaini ya kufanya kazi, wakuwe na bidii katika miji zao kufanya kazi.